Bana, niko na mama yake Raya, mama yake Raya the boss lady, ambaye pia naye amefika katika siku muhimu kabisa ya mtoto wake kuzindua saluni yake. Mama, hongereni kwanza.
Asante. Na usiniite tu mama yake Raya. Mimi ni mama mkwe wake Barnaba. Malizia hapo, mama mkwe wa taifa.
Taarifa ziwafikie.
Ziwafikie kabisa mama mkwe wa taifa, mama mkwe wake na Barnaba Classic.
Hii ya kukazia kuwa mama mkwe, mama mkwe imeshaletaga shida ya wanawake kumsumbua sumbua kiasi kwamba wanahisi kama Raya kwenye ndoa hivi kama wako wengi.
Ndoa ya Raya ni moja tu na itabaki tu kuwa moja. Na wataumia sana. Ndio kishaolewa na ndio mahaba kama yote, masaluni ndio kama hayo mnayoyaona. Haya, kuna nini tena? Hakuna kilichobakia. Tunawarusha roho tu na wamerushika. Sawa sawa tena.
Watu wanasema unampambania sana mwanao, unahisi kuna watu wanamzongazonga ama kuna watu unawafahamu wanaomzongazonga kwenye hilo?
Of course lazima nimpiganie. Lazima mama, lazima mpiganie mtoto wake. Lazima. Na mtoto lazima adeke kwa mama na lazima ajisikie na mama. Na wazazi, na mzazi ananipigania. Sasa nisipompigania mimi mwanangu atapiganiwa na nani? Hakuna wa kumpigania. Sasa acha nimpiganie. Siku akinizika atajua mamangu alikuwa ananipigania, leo amekufa, basi atakuwa ananifanyia dua tu.
Mtoto wake hii aliyoitimiza leo aliwahi kushare na wewe before kabla hajafungua hii saluni, na wewe ulikuwa na ushauri gani kwake hapo awali?
Raya ni msichana ambaye ana akili sana za biashara. Halafu kitu kingine ninachomsifia, Raya anajua kusevu hela. Anajua kusevu hela. Yaani mimi mwenyewe binafsi kusevu hela siwezi. Lakini Raya anaweza kusevu hela. Unaweza kumpa shilingi 5,000 kila siku. Baada ya mwaka mmoja, ukamkuta ana hela nyingi sana. Kwa hiyo hichi kitu mimi alishaniambia, mama, mimi natamani niwe na ofisi kubwa. Hii ofisi hapa nimefungua ndogo, wateja wangu wakija wanalalamika, kiofisi kidogo tunabanana na nini, mama natamani niwe na ofisi kubwa. Nikamwambia mwanangu usijali, kila kitu taratibu. Mambo mazuri hayataki haraka, na hata mbuyu pia ulianza kama mchicha. Kwa hiyo pambania hii ofisi yako ndogo, lakini hii ndogo hii unaweza ukaipigania ikazaa ikapata kubwa. Basi kweli baada ya harusi alivyomaliza akaniambia mama, pale mimi nahama, nafungua ofisi yangu kubwa nzuri. Nikamwambia kweli, naambia kweli kabisa. Nikamwambia basi hongera mwanangu. Kila Mwenyezi Mungu akujalie ofisi iwe kubwa, uifungue, mshirikiane na mume wako vizuri, kila kitu. Na mimi swali la kwanza nilimuuliza, umemshirikisha mume wako? Akaniambia nimemwambia mama, siwezi kufanya kitu bila kumwambia mume wangu. Nikamwambia lazima usije ukafanya kitu chochote bila kumshirikisha mume wako. Umwambie mume wako. Na akikwambia sawa tufanye, ufanye. Na akikwambia usifanye, acha kufanya. Sababu mume wako amekataa. Akanambia mama, lazima nimshirikishe mume wangu, siwezi kufanya hivyo. Nikamwambia sawa. Basi siku hiyo akaniita, mama njoo, ofisi nimeshafungua, lakini bado tunasubiri kulonji, lakini njoo tu kwanza uione. Kwa kweli nilivyokuja kuiona nikasema wow, na nikamkuta Barnaba mkuu wangu yuko hapa, akanihagi, akaninunulia chips kuku nikala, akaniambia mama, hebu tizama hapa. Mama unaonaje ofisi mama? Unatushauri nini mama? Yani kwa kweli nimefurahi. Yani Barnaba ni mkwe mzuri mno. Yaani ni mkwe mzuri mno. Sema mwanzo kwa tunagombana kwa sababu ilikuwa mambo kidogo hayajakaa sawa.
Mambo gani hayo?
Si unajua bwana nani?
Mambo ya ujana.
Vido bwana, yeye yashapitaga hayo. Lakini sasa hivi mkwe wangu yani tunaenda vizuri. Yani ni mtoto ambaye ana nidhamu, ana heshima, anajua huyu ni mama, ananipigia simu kunisalimia, mama mmeshindaje huko, mama mnaendeleaje, na nyinyi mnaendeleaje huko. Yani ni mtu mzuri mzuri. Huwezi kuamini sasa hivi mimi na Barnaba tunamsengenya Raya. Barnaba anaweza akanipigia simu tukaanza kumsengenya Raya. Mama, lakini Raya baba ana mdomo mama huyu. Naambia, Raya ana mdomo mwanangu. Mvumilie tu mkeo. Mama hivi. Yaani tunamsema, alafu anarudi ndani. Akirudi ndani Raya ananipigia simu, mama, Barnaba hakupigia simu kakwambia nini? Nikamwambia, mambo yangu na mkwe wangu hayakuhusu wewe. Tuache na mkwe wangu. Ni kijana ambaye nimempenda naye kanipenda, alafu ananiheshimu mimi kama mama. Alafu Barnaba hana mama, mamake ameshakufa. Kwa hiyo mimi ndio mamake. Na mimi nimeshamchukulia mwanangu na nimeshampokea tayari. Kwa hiyo sasa hivi mwanangu wa kwanza Barnaba, wa pili Raya, ndio wengine wanaendelea.
Nice. Na nimesikia Mama Kimbo pia anatoa huduma sijui ya kufanya scrub kwa wanawake ambao wanataka kuingia kwenye ndoa. Kuna huduma inatolewa. Hiyo imekaaje na kwa nini umeamua kuifanyia hapa au kwa nini unaifanyia hapa? Ama ulikuwa unafanyia sehemu nyingine kwa umeona uilete hapa kunogesha huduma hapa?
Mimi nafanya singo zile za asili za mabibi harusi wakitaka kuolewa, wanasingwa uso, mwili, na waeka ndani na wafunda, unanielewa? Na vile vitu mimi natengeneza mwenyewe. Na vile vitu mimi nimevijua kutoka kwetu Tanga. Kwa sababu huko ndiko nilikofundishwa na masomo zangu wakati naolewa, wakati niko msichana. Kwa hiyo ndio nilifundishwa huko mambo haya Kufunda nini nikafundishwa huko, basi nimeyabeba nimekuja nao Dar es Salaam. Na hapa Dar es Salaam nako nimekuja nimetengeneza hii product naitengeneza mwenyewe na singa mwenyewe. Lakini sasa baada ya kumuona Raya akafungua saluni, kwa hiyo nikamletea ile huduma afanye yeye hapa ndani. Umenielewa? Jua kwamba kama kuna sehemu kutamkwaza mimi nitakuwepo pia kumsaidia, lakini mwache na yeye afanye. Jua kwamba mimi mwanzo nilikuwa na ofisi yangu nyingine Mwenge. Umenielewa? Lakini baadaye nilifua mke wa Barnaba pia utapata singo. Yeah. Hiyo product ya asili nzuri ni nzuri sana, inatoa mafuta usoni, kama una chunusi, una madoa madoa, vitu vyote inatoa. Yaani kama vile steel wire kwenye sufuria.
Okay, na ni ya kiasili ama imekaaje? Inatumia product zipi hizi za kisasa ama za kiasili ama imekoje?
Za kiasili, huo ni mtishamba, unaitwa sandalwood. Hata ukiingia Google, ukiandika sandalwood itakuja pale. Huo mti unapatikana India. Sasa mimi huo mti naagizia India, halafu nasaga kabisa kwenye jiwe la asili, halafu naweka katika package. Yaani ni piwa kabisa mtishamba.
Ni kwa ajili ya wanawake tu.
Hata wanaume wanatumia, lakini sasa wanaume huwa wakitumia, napenda wanawake zao waje wanunue, halafu wakawahudumia waume zao wenyewe. Mimi siwezi kuhudumia mume wa mtu, wala Raya pia siwezi kumruhusu ahudumie mume wa mtu. Yeye ataruhusiwa kumhudumia mume wake tu. Kwa hiyo mtu anakuja mteja hapa, ananunua product kwetu, tunamuelekeza, anakwenda kumhudumia mume wake nyumbani. Yaani sisi tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza ndoa, sio kwa ajili ya kuvunja ndoa.
Kubali. Huyu ni mama mkwe wa Barnaba, lakini pia ni mama yake Raya, na ni kuhusiana na uzinduzi hapa. Ila wakati ninafika hapa nilisikia waandishi walikuuliza kidogo kuhusiana na ile kauli ambayo aliongea mama Wema pale, wakawa wanataka kupima labda kwa mama kama wewe, kwa sababu unajua harusi ya mwanao ilipita na ingekuwa kuna jambo kama lile labda kwenye kuliongea public vile, wewe una comment ipi? Au kumuona mzazi ama kwenye shughuli ya mtoto wake akatoa comment ya namna ile ambayo kwa upande wa mzazi anakuwa yuko sahihi yeye, lakini kwa upande wa watu wengine au na mtoto anaona kama amekosewa. Hiyo unaiongeaje kama wewe mzazi?
Mimi kwa sababu ni mzazi, mzazi hakosei. Mzazi hakosei. Halafu pili, mzazi hapaswi kuingiliwa na mtoto wake. Kwa hiyo mimi mama Wema siwezi kumlaumu sana kwa sababu ni mtoto wake. Kwa hiyo mwenyewe labda anamuuma mtoto wake, au labda kuna vitu labda ameviona kwa mtoto wake havijaenda sawa, au labda alishamwambia sana labda akawa hasikii. Kwa hiyo inawezekana labda ni hasira, vile kuona kila mwanangu nikimueleza hanisikilizi. Kwa hiyo acha tu ni kama mbwai iwe mbwai tu. Mimi leo namwaga ugali namwaga mboga. Kwa hiyo inawezekana yote hayo yametokea. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu sana mama, kwa sababu mama bwana kwa mtoto wake siwezi kumlaumu kwa kweli. Hasa kama
Lakini kibusara tu za utu uzima na uzazi unaona ulionaje?
kibusara na utu uzima na uzazi kusema inawezekana ndo kama hivyo nakwambia, labda amekosewa kama hivyo, labda kashasema sana, mtoto hataki kumsikiliza, ndio maana labda kaamua aongee vile mbele za watu. Zile inakuwa labda ni hasira, lakini inawezekana labda hakupangia kuongea vile, lakini inawezekana labda ni hasira ndio maana akaamua labda kuropoka. Inawezekana labda pia ni bahati mbaya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mzazi bwana sipendi kumdiscuss na mtoto wake, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa sitaki kuingiliwa na mwanangu. Na wakati mimi nagombana ya kwangu, hakuna mtu aliyekuja kunisaidia wala hakuna mtu aliyekuja kulumbana na mimi. Nilitukanwa sana, nikanyambwa sana, lakini nikapambana mwenyewe, nikayamaliza mwenyewe. Sasa mama Wema naye atapambana na ya kwake mwenyewe, atamaliza mwenyewe. Hayo hayana shida.
Mimi nikushukuru sana. Kama una lolote la kuambia wateja wa Raya.
Jamani wateja, karibuni sana The Boss Nails. The Boss Nails jamani ni saluni nzuri mno. Alafu ina huduma rahisi mno. Wanatengeneza kucha za jeli, wanatengeneza kucha za unga, wanafanya massage ya miguu, yani wanafanya scrub za miguu, kuna singo za asili za uso, kuna singo za asili za mwili mzima, kuna product za asili tunauza kwa ajili ya machunusi, madoa madoa, utango utango, dead skin, makunyanzi. Sio na Mama Kimbo bwana, natumia msio asilia mimi. Eji go, lakini umeona uso wangu ulivyo. Uso.